Kutolewa kwa serikali kutoa fedha za elimu nchini. Hii ni baada ya kubainika kuwa shughuli za masomo katika shule nyingi nchini zimekwama na hata kusababisha mahangaiko kwa wanafunzi wengi kwenye shule mbalimbali hasa katika kaunti za Trans Nzoia. Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za elimu kwa wanafunzi katika shule mbalimbali nchini, baadhi ya shule kaunti ya Trans Nzoia kwa sasa inapitia changamoto. Hii ni baada ya kukwama kwa huduma muhimu shuleni ikiwamo vyakula na vitabu kwa wanafunzi. Waziri wa elimu kaunti ya Trans Nzoia, Jane Rose Mutama, ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na hali hii, huku akiitaka serikali kupitia wizara ya elimu kufanikisha mpango huo ili kudhibiti changamoto hiyo.
So I want to appeal to the Minister of Education in the national government to kindly fast track the release of these funds to the school, because we are at mashinani and we are interacting with the real situation these schools are suffering. So hii bursary yenye gavana amepeana, it is true inaenda kuwasaidia kidogo, but for how long? So let us kindly take this as serious as possible as the government, as the national government, to support these schools.
Ni hali ambayo imewaweka wakuu wa shule kwenye njia panda, huku baadhi yao sasa wakishindwa la kufanya licha ya serikali kushikilia kuwa hakuna mwalimu yeyote anayefaa kuwatuma nyumbani wanafunzi kwa nia ya kuleta karo.
And as we are moving round to schools, we are really sympathizing with the principals of these schools. Remember, a mandate hii ya ku take care of secondary schools and primary schools ni mandate ya national government. But unfortunately, the teachers have not received the national capitation money up to now. So they are really suffering. Hata wakati tunasema wa retain watoto shule as we work out on hii bursary yenye tunataka isupplement pahali kuna gap ya national government, still you find shule nyingi zimeshindwa kabisa ku sustain hawa wanafunzi.
Mutama vilevile ametetea mpango wa fedha za basari kwa wanafunzi unaoendelezwa na serikali ya kaunti, huku akisema kuwa tayari mpango huo umeonekana kuwasaidia pakubwa wanafunzi hasa kutoka jamii za kipato cha chini.
Licha ya tetezi kwamba distribution ya bursary sio mandate ya county government, lakini ukweli usemwe, you see, hawa wanafunzi they are coming from very local areas kule mashinani kabisa, na kule mashinani the closest leaders wana interact nao ni leaders wa county ambao wengi wao hata ni majirani wao, so kuwapata ni kwa urahisi. So when such a child is suffering, you cannot really separate ati hii ni mandate ya county government na hii ni ya national government, alafu you sit back and watch.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Tuangazie sasa.